Leo naona watu mmechefukwa leo humu ndani humu. Eh. Maana kuja mijadala hamtaki, mnataka kubishana tu. Anyways, ndivyo tulivyo. Kwanza hakuna serikali haiwezi kuchukua mkopo wowote popote bila approval ya Bunge, na ikitokea kwamba serikali imechukua mkopo na kupata fedha kipindi ambacho bunge tayari limeshatoa approval na jambo hilo halipo kwenye mpango wa serikali, serikali kwa mujibu wa sheria imepewa muda wa kwenda bungeni kupeleka maelezo na kufanyia appropriation ya hizo pesa. Ni utaratibu wa kawaida kabisa. Niliwahi kueleza hapa siku moja kwamba waziri wa fedha anaposoma bajeti katika lile eneo linaloitwa sura ya bajeti ambayo ni summary ya bajeti, anaeleza vyanzo vya mapato na matumizi yatakavyokuwa, na pale anaeleza mikopo ya ndani itakuwa kiasi gani, mikopo ya nje itakuwa kiasi gani, mikopo ya masharti ya kibiashara itakuwa kiasi gani, na mikopo ya masharti nafuu concessional itakuwa kiasi gani. Bunge likishapitisha bajeti, kuna sheria mbili zinaletwa bungeni baada ya bajeti kupitishwa, yani baada ya hiyo approval kutoka. Sheria ya kwanza ni Finance Act, inakuwa ni muswada sa Finance Bill ambayo ndio inaeleza vyanzo vya mapato, the taxes to be collected, the fees to be collected na kadhalika. Sheria ya pili ni appropriation ambayo ndio inaeleza hizo fedha ambazo zinapatikana zinakuwa allocated namna gani. Ndio maana kama mtakumbuka wakati wa sakata la EPA, baada ya fedha kuwa zimerudishwa, bunge lilikaa kufanya supplementary budget kwa ajili ya kuziallocate zile pesa, kwa sababu fedha zile zilirudi, bunge limeshapitisha bajeti, kwa hiyo hazikuwa zimekuwa considered. Ndio maana mnakumbuka wakati wa sakata la rada baada ya Serious Fraud Office kurejesha kuagiza kwamba kampuni ya Bayer irejeshe Tanzania $58 million. Serikali ilivyozipangia matumizi fedha zile ilibidi ije bungeni kutambua the revenue na kuipangia matumizi. Ndio maana wakati wa IMF money ambayo iliingia Septemba, wakati bunge limeshapitisha bajeti mwezi wa saba, mwezi wa sita mwishoni, ilibidi serikali, waziri wa fedha aende kwenye kamati ya bajeti, kwa sababu sasa hivi sheria ya bajeti ilifanyiwa marekebisho mwaka 2016 ili kuipa serikali some flexibility kwenye vitu kama hivyo. Kwa hiyo waziri anaweza kwenda kwenye kamati ya fedha, kamati ya bajeti akapata approval ya kamati ya bajeti, alafu kamati ya bajeti inalitaarifu bunge, bunge linapokuwa limekutana, na it happened, they did that. So hiyo yote ni kuonyesha kwamba yani katika mfumo wetu as worse as it is, haiwezekani kutumia fedha bila approval ya bunge na ku raise fedha bila approval ya bunge. Sasa kuna mifano hapa ambayo imetolewa kuhusu kwa mfano tunamsikia waziri wa fedha amekwenda sijui Abu Dhabi, amesema anapata hizi.
Waziri wa fedha kupiga picha na waziri wa fedha mwenzake au kiongozi wa nchi nyingine na kusema kwamba tutawapa fedha hizi, haina maana kwamba hizo fedha tayari zimefika, na inawezekana hata zisije wala zisipatikane. Zile unakuta mara nyingi hayo huwa ni makubaliano ya awali tu, wanakubaliana then kuja kwake ni lazima ziingizwe kwenye mfumo, lazima ziingizwe kwenye mchakato, na mchakato huo ni wa kibunge na utaanza na kamati ya bajeti mpaka bunge kukamilika. So na it doesn't mean kwamba ukimwona waziri wa fedha yuko sijui na mfalme wa Abu Dhabi sijui au yuko sijui na Korea sijui yuko na nani, wametangaza tutatoa fedha hizi, tutatoa fedha hizi, it doesn't mean kwamba already that mkopo has already come. No, kuna processes ambazo ni lazima zigo through na hizo process zitakuwa recorded kwenye mfumo wetu wa kinchi. Kwa hiyo hakuna mkopo wowote ule ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweza ikauchukua na kuutumia bila approval ya Bunge. Ikitokea ni mkopo ambao umepatikana kama kipindi hiki, mfano labda this today serikali ikipata fedha let's say 100 million dollars, serikali must wait kwa kikao cha bunge cha Februari kwa ajili ya kupata approval na kuzitumia. Zikiingizwa kwenye akaunti ya serikali Benki Kuu, zitakaa Benki Kuu mpaka hapo approval itakavyoweza kupatikana. Huu ndio utaratibu wa kawaida wa kibajeti. Na in addition to what Abubakar alikuwa anasema ni kwamba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anapokagua mwenendo wa bajeti, utekelezaji wa zile approval ambazo bunge imezitoa za kwa mfano mikopo ya ndani, labda serikali imesema mikopo ya ndani tutachukua let's say 5 trillion shillings. So kama serikali imekopa more than that na tojo kwamba huwa inatokea serikali inaweza ikakopa more than that na ni makosa. Kwa mwaka 2017 serikali ilikopa 10% more than what was approved na bunge kwenye mikopo ya ndani, na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali aliraise hiyo kama hoja ya ukaguzi, na inabidi ni lazima serikali ijibu hiyo hoja ya ukaguzi kwa sababu
Joseph usi unmute kwanza, subiri kwanza Joseph, subiri ngoja kwanza.
Ah, mi nilikuwa nataka nimuulize nani mtaalamu Mwaitenda kuhusu masuala ya inflation kama itakuwa sawa. Kuhusu inflation kwamba what's the best way kwa inflation kwamba tupunguze bei, yani tuweke cap kwenye bei au tuongeze mzunguko wa pesa. Ndio nataka nimuulize Mwaitenda ili kuweza kupambana na inflation inaongezeka sasa hivi.
Okay, asante Mwaitenda kakaangu, umesikia swali lako?
Nimesikia sijui kama Zitto amemaliza, nitaka Zitto au niendelee.
Endelea wakati tunamsubiri Mheshimiwa Zitto.
Mheshimiwa Zitto, endelea tu.
Labda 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 kumsaidia Mwaitenda ajibu tu hiki alichoulizwa, aachane na yale ambayo atataka kuja kuyasema.
Okay, asante. Labda tukati it short ni kwamba nilisha pia present issue ya inflation kwa hapa nchini kwamba from my research is.
Asante, ndakupa. Samahani, naweza nikamalizia au tayari mmeshaingia kwenye mjadala mwingine?
No, malizia Zitto, endelea.
Na naweza nikakumbushwa niliishia wapi?
Ulisema si we.
Kuhusu 10% more. Serikali mwaka 17 ilikopa 10% more.
Ah, ya, ya, ya. Na, ya, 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 nimekumbuka. Ya, sasa kwa mfano mwaka 2017 serikali ilikopa, ilichukua mikopo ya ndani asilimia 10 ya ziada ya kile ambacho bunge lilipitisha.
Na ilikuwa ni hoja ya ukaguzi na ilikuwa raised na serikali had to respond. I don't remember serikali ilirespond nini, lakini the next audit hoja hiyo haikuwepo kwa sababu actually serikali got less than what they wanted to borrow from the internal market through the open market operations. Kwa hiyo similarly kwenye commercial, similarly kwenye external debts, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali lazima akague, na as Matojo said, huwa hazifikiwi. Kwa mfano kwenye external debt mara nyingi sana serikali inashindwa ku reach the level ambayo wametaka kukopa, na ndio maana wana rely zaidi kwenye mikopo ya ndani, na to me mikopo ya ndani ndio the major concern kwa sababu ni mikopo ambayo serikali na private sector wanaenda kushindana the same market. Kwa hiyo inaleta crowd out effect na inakuwa na madhara kwenye the overall growth ya uchumi, kwa sababu inakuwa inazuia private sector ku access working capital kwa njia ambayo, sababu watu wanafurahi zaidi kuikopesha serikali kwa sababu inalipa kuliko kukopesha watu binafsi. So I just wanted to raise those issues. Kaswahili aliuliza kuhusu Kaswahili, nadhani kwa mtu mic iko wazi. Kaswahili aliuliza yeah, Kaswahili aliuliza kuhusu kama lazima bunge ipitishe Chato ilijengwa vipi.
Nadhani nenda.
Sasa Kaswahili atakuwa anachanganya mambo. Kwanza uwanja wa Chato haukujengwa kwa mkopo. Uwanja wa Chato ni ile wanaita extra budgetary expenditure. Yani serikali iliamua tu ikachukua fedha from other sources ikaanzisha project ya Chato. Project ya Chato haikuja bungeni, I was in parliament then, haikujadiliwa, budget yake haikuwa provided for ile 2016 nadhani au 2017, some 2016 nadhani, 2016 17, lakini 2017 18 they brought it na ukairipotia kama utekelezaji wa previous budget. Fine, povu zilitutoka kwamba lakini automatically imeshaingia kwenye mfumo na since then ilikuwa inakuwa allocated finances from bunge. Kwa ilianza kinyume cha taratibu za bunge, lakini ilivyoendelea ilikuwa nani bunge, na tulisema we spoke about it, labda watu wakati ule hawakuwa tayari kusikiliza tu, na hata hii ambayo watu wanasema sasa hivi kwamba Magufuli alikuwa anatuambia kwamba tunajenga kwa fedha za ndani. We challenged him, we challenged him sababu we knew kwamba sio kweli. We knew kuwa tumechukua mikopo kutoka HSBC, tumechukua mikopo kutoka Standard Chartered, tumechukua mikopo kutoka kwenye certain bank from Hong Kong huko, sisi tumechukua mikopo mpaka benki za Kirusi, the commercial loans wakati ule, na we raised these issues, we spoke about them. Ndio maana tulieleza kwamba tunachukua mikopo ya kibiashara commercial kufanya shughuli ambazo ni miradi ya muda mrefu ambayo tutaanza kulipa hii mikopo kabla miradi yenyewe haijaanza kuzalisha mapato ya kuhudumia hiyo mikopo. So we did not keep quiet in parliament. We said na huku nje, kwa sababu nyinyi mlikuwa kwenye mudi ya kudanganywa, mlikubaliana naye kwamba ni kweli tunajenga kwa fedha za ndani, lakini sisi ambao tulikuwa bungeni tulikuwa tunawaeleza na wanajua kwamba watu are saying the truth, kwa sababu haiwezekani serikali ikaenda HSBC ikachukua mkopo bila kuliinform bunge. They informed us na kwenye kamati ya bunge ya bajeti, na some of us we were tweeting, ziko wazi, if you Google you'll see our tweets then, mikopo ambayo imechukuliwa through HSBC, Credit Suisse, Standard Chartered, na wakati mwingine serikali ilikuwa inasaini mikopo hadharani eh, na ku na kusema inakopa, lakini of course when we said kuwa hii miradi haijengwi kwa fedha za ndani, inajengwa kwa fedha za mikopo, people did not want to listen because Walikubaliana na kile ambacho walichokuwa wanaambiwa na kiongozi wao. Kwa hiyo blame haiwezi kuwa kwetu kwamba mlikuwa bungeni. Blame ni kwenu nyinyi ambayo you accepted kudanganywa. Sisi tuliweka very clear kwamba this is not true and the truth is this, na tulikuwa tunaweka evidence hadharani kwa sababu hizo evidence tulikuwa tunazipata bungeni. Ilikuwa ni lazima waziri wa fedha aje kwenye kamati ya bajeti kulieleza bunge kwamba amesecure a loan HSBC, Standard Chartered, Credit Suisse, sijui Hong Kong Bank, sijui SVP, SV nini, sijui ya Russia Bank na nini, na ambazo wamefanikiwa, ambazo hawajafanikiwa. And we were saying about them. It was very, very clear. There is no single kilometer ya reli ya SGR ambayo imejengwa kwa fedha za ndani. Na wakati tunasema hivyo response ya serikali ilikuwa okay fine, kwani mikopo italipwa na nani? Kwa hiyo tumejenga wenyewe. That was the response. Hata hilo bwawa la Nyerere ambalo tuliambiwa hivyo hivyo kwamba fedha za ndani tunajenga wenyewe, na watu walikuwa wanasifia kabisa, lakini we said wakati mkopo ule wa Afrexim Bank umetoka wa $500 million, we said it, we said in public, lakini people are not ready to listen. So if you are not ready to listen, then continue not to be ready to listen. Hamwezi kuchagua wakati gani mko tayari ku listen na wakati gani hamko tayari ku listen.
Okay, asante Mheshimiwa Zitto. Kwa swali na kuona una blink sana kakaangu. Naomba nimpe Mwaitenda ajibu lile swali kwa sekunde chache alafu alikuwa anataka kuongea na Zitto. So kaka Mwaitenda, alafu atarudi Kaswahili, alafu Ngoni na kuona. Najua Ngoni na Kaswahili wanataka kumuuliza maswali Mheshimiwa Zitto kama ambavyo Mwaitenda. So kaka Mwaitenda, tuendelee.
Asante dada. Hivi aliuliza aliuliza tena ile swali. Nadhani ilikuwa inahusiana na mambo ya inflation kama sijakosea.
Yeah.
Labda aliweke
Nimeuliza kwa namna bei zinavyopanda sasa hivi, wewe kama mchumi, ni njia gani unaweza ukashauri either tuweke cap kwenye bei au tuongeze mzunguko wa pesa?
yes.
Ndo swali langu hilo. Na nini hasa za hizo njia, moja kati ya hizo njia mbili?
Ah. Cap kwa maana unazungumzia price cap. Alafu pili unazungumzia kuongeza hela kwenye mzunguko kwa maana kwamba hela ziongezeke kwenye mzunguko. Ene labda inflation labda ni if ni topic ambayo nilipresent I think 3 weeks ago na kujaribu kuishauri serikali kwamba yani kuna somewhere they are missing a point. Kwa mfano dunia nzima saa hizi mfumuko wa bei tunaona karibu kote, huenda Ujerumani ishafika 10%, Uingereza wana 13%, sijui hata majirani zetu hapa wa Kenya sijui wana 10 point ngapi, sijui Uganda wana 9. Kwa hiyo mfumuko wa bei upo kwa sababu kupanda kwa gharama za maisha duniani, pia vita hiyo ya Ukraine na nini, wote tunajua kwamba Ukraine na management kwa sababu ya wamekuwa wakisupply magesi, wakisupply mafuta ya kula, mangano na nini duniani. Kwa hiyo imeimpact upatikanaji wa bidhaa duniani kwa kiwango kikubwa, lakini sasa ya kwetu haiko realistic kihivyo. Kwa kwenye data za NBS, National Bureau of Statistics wanatuambia tuna 4.8 sijui nadhani 4.9 au 4.8 hivi ndio wanasema ndio mfumuko wa bei, lakini mimi niliwa challenge nikaambia kama dunia nzima iko above 10 na ukienda kwenye vikokotoo vyao vya NBS wana jedwali lao fulani la Excel ambao wanaweka mle a basket of goods ambazo wanazitumia kule ndani, hauoni any element ya imported inflation kama mojawapo ya factors, haipo. Lakini pili, kitu kingine cha muhimu zaidi, hakuna kitu kinaitwa producer price index, yaani mfumuko wa bei unatokana na kupanda kwa gharama za uzalishaji, na yenyewe hiyo factor haipo, na as we speak watu wa NBS walicompute hiyo producer price index mara mwisho Disemba 2018 yani hawajawahi. Sasa kama haujui gharama za uzalishaji wa kutoa bei za kupata chakula labda kutoka mahindi kutoka wapi, sijui Msongea au mchele unaotoka Mbarali, gharama zikoje, utapataje correct figure ya inflation? You see? Sasa shida ikaja, wakawa na fight kwa sababu wanaamini kwamba sasa vitu vimepanda bei kwa sababu kwenye mzunguko kuna hela nyingi zaidi Wakaanza kutumia monetary policy na fiscal policy ambazo tunasema ni contractionary monetary policy na contractionary fiscal policy. Contracting maana kwamba unaminya kwa kuziondoa hela, weka tozo, weka nini, ongeza makusanyo ili uondoe hela kwenye mzunguko, lakini pia kwenye monetary policy unajaribu kuzitoa, kwa hivyo weka hati fungani, ongeza riba za nani, kwa watu wanapeleka hela benki kuu kununua hati fungani na nini, huku mtaani hela inafanyaje? Inakuwa haipo. Lakini which is was not a right approach, kwa sababu kwa mujibu wa watu wa Financial Sector Deepening System, ni taasisi moja ambayo ilikuwa inaingia how financial inclusion ipo katika miongoni mwa Watanzania. Data za mwisho walikuwa nazo walikuwa wanasema katika kila shilingi 10 iliyoko kwenye mzunguko, shilingi 4 tu ndio iko bankable. Kwa hiyo shilingi 6 iko mikononi mwa watu. Lakini sasa hawa watu wako nayo kwa nini? Wako nayo kwa sababu either uzalishaji au hawako na knowledge ya financial management au hakuna sehemu ambayo wanaona wakienda wakiwekeza hiyo hela itazalisha. You see? Kwa hiyo kwa kuangalia factors ambayo uchumi wetu ulivyo, ukisema uweka price cap is short term, haitasaidia chochote kwa sababu vitu vitaendelea. Kwa mfano unaweka price cap ya mafuta, tuchukue kwa mfano, wameweka price cap ya nini ile bilioni 100 ambayo ina kwenye mafuta, lakini wote yani ni factor ipi ambayo imesema bilioni 100 inatosha? Kwa nini isiwe bilioni 50? Kwa nini isiwe bilioni 200? Yani kwa nini mfumuko wa bei yani tokeo umeanza mwaka jana tuambie tu kwamba tuna subsidize kwa bilioni 100? Yani competition zake ziko wapi? Kwa hiyo ni short term measures ambazo hazisaidii chochote yani, unaona. Tungekuwa na realistic ya production na industry zetu zikoje, tungekuwa tuko realistic kuangalia kwamba imported inflation ime impact vipi kwenye pricing zetu za bidhaa zetu na alternative ni zipi, tungekuja na data ambazo ziko sahihi, kwa sababu hata ukisoma data za IMF na World Bank hawa they don't yani kwamba tuna single yani it's not realistic kwamba tuna single figure peke yetu katika nchi zote za Afrika, si ndio tuna single figure ya inflation. Matokeo yake mi naweza nikasema tuna kitu ambacho tunakiita deflation badala ya kuwa na inflation, kwa sababu deflation is the opposite ya inflation. Kwa hiyo kukujibu, meja zote mbili unazozizungumzia hazita solve unless tume increase kwenye production side na tumeangalia pia impact kwenye imported inflation. Asante.